مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، ndugu zangu wanadarasa, leo nadhani tutakuwa na mada ambayo tuliahidi kwamba tutazungumza juu ya wakati gani dua zinajibiwa. Mada ya kwanza ilisema kwa nini dua zetu hazijibiwi, si ndio? Mmoja akauliza swali kwamba ni wakati gani sasa dua zinajibiwa. Leo kwa idhini ya Allah tumeleta hiyo mada ambayo inasema ni wakati gani dua hujibiwa. Kila kitu kina utaratibu wake. Utaona sehemu yoyote ile kuna utaratibu wa kumuona rais, utaratibu wa kumuona waziri na kadhalika. Kwa hiyo wapi umuone ambapo panastahili? Umuone ofisini, si ndio? Mifano hiyo hiyo Allah pia akatuwekea kuna muda maalum ambao ukiomba basi anakuwa karibu sana kuitikia maombi yako, na hizo ni nyakati ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kaeleza. Kwa hiyo masaa hayo, wakati huo ukibahatisha kwa ikhlas na ukawa umeepukana na yale yote ambayo yanasababisha dua kutokujibiwa. Ndio maana tulitanguliza ile mada, uyajue ni yepi ambayo yanasababisha dua zijibiwe. Kuna baadhi ya mambo ambayo tuliyataja, birrul walidai, mtu kuwatii wazazi wake, kuwaheshimu wazazi na kadhalika, kuwaitikia wazazi wanapomuita, mtu kuwa mcha Mungu, mtu kuwa katika twaa ya Allah. Allah akikuamrisha jambo ufanye, umuitikie Allah kwa karibu sana, ndio na wewe pia dua zako ukiwa unaomba zitakuwa zinajibiwa. Kwa baada ya hayo sasa, wakati gani sasa ambao ni mwafaka, ambao Mtume salama akatufundisha kwamba tukiomba nyakati hizo, basi nyakati ambazo dua zinajibiwa sana. Nitaanza na wakati wa mwisho wa usiku. Tumia lugha nyepesi, mwisho wa usiku, sawa? Mwisho wa usiku, yani masaa yale yanaendana, yanakaribia na salata asubuhi, masaa yanakaribia alfajiri, sawa? Hayo masaa ni masaa ambayo Mtume salama anasema dua zinajibiwa, na Allah mwenyewe katika kueleza watu wema ameambiwa, anasema wabila ashari wa hum yastaghfirun, yani watu wema wanapokuwa katika wakati huo wa usiku, huo wa mwisho wa usiku, wakati ule wa daku, suhuri, inna fi suhuri barakati. Mtume sallallahu anasema katika kula daku kuna baraka. Lakini neno hilo pia Allah kalitumia wabila ashari wa hum yastaghfirun, watu wema wanapokuwa katika nyakati hizo za mwisho, bimaana za daku daku hizo, ni nyakati ambazo dua zinajibiwa sana sana. Ni nyakati ambazo lazima Waislamu hutakiwi kulala. Ni nyakati ambazo tumtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya yale ambayo tumemkosea. Na katika usiku ndio wakati ambao Mtume sallallahu hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu amesema, Abu Hurairah akimnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yanzilu rabbuna kulla lailati ila samai dunia, kwamba Mola wetu huwa anatelemka, maneno ya Mtume salama kwamba Mola wetu huwa anashuka katika kila usiku katika uwingu wa dunia, Ila samai dunia, katika uwingu wa dunia. Mbingu ziko saba, si ndio? Mtume sallallahu anasema katika uwingu wa dunia Allah huwa anashuka mpaka hapo anapofika, basi anauliza waja wake, yani sisi ambao tunakuwa tumelala, man yad'un fastajaba lah, nani ataniomba nimjibie? Masaa hayo watu wamelala, inna lillahi. Lakini Mtume sasa anasema kila siku Allah anauliza nani ataniomba nimjibie dua yake, nimjibie maombi yake. Waman yasaluni, nani pia ataniomba nimpe kila ambacho anataka nimpe. Nani ataniomba? Waman yastafiruni, nani atanitaka mimi msamaha, fa aghfara lahu, nimsamee. Sasa ni maswali ambayo Allah huuliza masaa ya usiku, nusu ya usiku, unaweza kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Sasa hayo ya mwisho wa usiku ni bora zaidi pia kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nusu ya usiku tukiutumia vizuri kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni masaa ambayo dua zinajibiwa sana, ni masaa ambayo kumtaka msamaha Allah anakubali sana, ni wakati ambao kumlilia Allah kwa shida yoyote Allah anakubali. Lakini kwanza kabisa yale mambo ambayo yanapelekea dua kutokujibiwa tuchukue tahadhari nayo, ambayo tuliyasema yote katika mada iliyotangulia: kula chakula halali, kuvaa nguo za halali, kuwatii wazazi, kuwa wacha Mungu kama nilivyotangulia kusema. Ukawa yote hayo uko sawa, wallahi ladhimu, ukisimama masaa hayo ni masaa ambayo Allah anasema mwenyewe, inna nashiata llaili, inna nashiata llaili watu'an wa aqwam qira, inna nashiata llaili hiya ashaddu watu'an wa aqwam qila.
Hiya ashad watu'an,
Allah anasema hakika katika kusimama usiku, katika hizo ibada za usiku, inna nashiata llaili hiya at'am,
hiya ashaddu.
hiya ashaddu wa at'am wa aqwam qila. Ni kwamba ni wakati ambao unaafikiana na nyoyo na moyo. Muda wa usiku Allah anasema unaafikiana na moyo, wa aqwam qila, na maneno ya muda huo, yani maombi, maneno, kusoma Qur'ani, kunakuwa kumetulia sana, kunakuwa na utulivu sana katika maneno hayo. Na wale ambao wanajaliwa kuamka usiku wakasali wenyewe wanajua, wallahi lazim, kama kwanza unasoma Qur'ani ukosei kosei, takbir, na utasoma Qur'ani unaona unatamani uendelee, takbir. Sasa Allah hawezi kusema uongo. Kwa hiyo ni masaa ambayo tukidumu nayo hayo, basi yanaweza kupelekea maombi yetu yakajibiwa kwa wepesi zaidi. Tusilale. Ndio maana katika darasa katika misingi ya darasa tuliweka kwamba kila saa 10 tuamke, wanadarasa wote, kila saa 10 tuamke. Lakini yote ni kwa ajili ya kutengeneza mambo yetu. Tuna shida nyingi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu pia kulifanya darasa letu liwe ni active, Allah alisimamie, liwe ni darasa la wacha Mungu. Lakini leo Waislamu wana darasa pia tunalala tu. Tunalala masaa ambayo ndio dua zinajibiwa. Kwa kila mmoja wetu ajitahidi sana kuyatumia masaa haya kuanzia nusu ya usiku na pia huko mwisho mwisho wa kuiendea alfajiri. Ni muda ambao dua zinajibiwa sana kwa wale ambao wamedumu na nyakati hizi na wakafanya kwa ikhlas. Wallahi, kwanza shida ya mboga mboga hakuna nyumbani. Njaa njaa, eti leo sina hela ya mboga, leo sina hela ya chakula, yani hii hamna. Wewe mwenyewe uko vibaya tu. Wallahi lazima kwamba wewe unasimama zile nyakati kwa ikhlas kwa kumwomba Allah, alafu wewe unakosa hela ya mboga na unafanya kazi za halali. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine shida zetu tumezipenda wenyewe kwa sababu ya kuacha misingi ambayo ametuwekea Allah na ametuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tujitahidi sana kuwa una shida zako zozote, basi kutumia nyakati hizi, nyakati ambazo ni mwafaka, Allah mwenyewe amethibitisha. Kwa hiyo na kwa ufupi kulingana na muda, wakati mwingine ni wakati wa hatuwezi kuzimaliza zote nyakati, lakini tutaenda na zile za muhimu. Wakati wa sala ya Ijumaa, sala ya Ijumaa, salati Ijumaa, siku ya sala ya Ijumaa, sawa? Ni siku ambayo Katika wakati ambao dua zinajibiwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ni wakati ambapo khatibu au imamu anakaa hapo, ila anatoa salamu alaikum wa rahmatullah, alafu akakaa hapo kwenye kiti hapo, alafu Bilali akatoa adhana, ila adhana ndogo ya ndani. Hapo ni wakati ambapo dua zinajibiwa sana. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo wangapi sasa tunawahi muda huo? Wengi hutuba zinaanza tupo, inna lillahi, 90% ya Waislamu mpaka khatibu kupanda hapa anawaza, utaona anakuja shekha hapa anasali sunna kwanza. Hii yote ni kusubiri subiri watu, lakini wallahi anakuta watu wamejaa, hawezi kusubiri. Na unakuta watu, kuna watu sita hapa. Kwa hiyo tunakosa nyakati ambazo dua zinajibiwa. Wewe una shida yako, mambo yamekaa vibaya, una jambo limekaa vibaya, unataka Allah kukubalia kufanyie, tumia wakati huo. Wakati anatoa salamu alaikum warahmatullah, anakaa chini, alafu Bilali pale anatoa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hapo wewe unyoosha mikono, mwambie Allah shida zako. Tena Mtume sasa anasema mpaka sala itakapokamilika, itakapomalizika. Ina maana wakati wa hutuba wote wote na wakati wa sala yenyewe unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo hapo umesimama unazungumza na Allah mpaka atakapotoa salamu imamu. Wakati huo ni dua ambao, ni wakati ambao dua zinajibiwa sana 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 sana. Kwa hiyo tutumie wakati huo vizuri sana, tuwahi msikitini, hutuba itukute msikitini. Usikute hutuba, utakuwa umekosea sana, na inawezekana usiwemo katika daftari la wale ambao wamekwisha andikwa na malaika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inapofika yaumul jumaa, ile alfajiri, baada ya alfajiri tu wanasimama malaika hapo, yakutubuna awwal fal awwal, wakiandika mmoja kwa mmoja, anaingia wanaandika jina, wanaandika jina. Anapopanda khatibu hapo, salamu alaikum warahmatullah, wanafunika vitabu vyao na wao wanakaa wanasikiliza hutuba. Baada ya kumaliza wanaondoka. Wangapi ambao tunakuja tumechelewa? Kwanza tumeumisi wakati ambao dua zinajibiwa, wakati shekha anakaa hapo adhana inatoka, na haya wakati wenyewe wa hutuba huo watu wanakuja wamechelewa. Kuna wengine wanahesabu, wanasikiliza hutuba, wanasubiri kusali tu. Wengine wanakuta amekaa hapo nje, naye anasema anasikiliza hutuba mpaka unawashangaa. Tena wengine watu wazima. Inna lillahi, Allah tuongoze sana, tuseme amina. Kwa hiyo tutumie wakati huo wa yaumul jumaa, sawa. Na pia amesema Mtume salama mwisho wa siku yenyewe. Pia amesema kuna wakati ambao ni mfinyo sana, dua zinajibiwa. Yote katuficha, wanachuoni wamejaribu kupapasa papasa, wengine wanasema baada ya salati al-asri, wengine hivi na hivi, lakini aliyoithibitisha zaidi pia ni wakati wa mwisho wa siku ya Ijumaa, yani ile baada ya alasiri mpaka jua kuzama, mpaka wakati wa adhana ile ya salati al-maghribi. Wakati huo ukakaa msikitini ukamtaja Allah, ukamtaja Allah, ukatia nia, ukamwambia Allah mambo ya, ukatia nia ya mambo yako, alafu ukakaa hapa msikitini ukaendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia hiyo, wallahi ladhimu, ikafika magharibi, ikatolewa adhana kusimama kusali magharibi, dua ina Allah lazima kujibu, lazima. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kuwa mwongo. Otherwise tu kama una kasoro zile ambazo tulizozianza katika mada ile, mada ya kwanza, kasoro zile tujaribu kujiepusha nazo. Sema inshallah. Tukijiepusha na zile kasoro, wallahi ladhimu ukasema mimi leo baada ya asiri. Kuna kijana mmoja hapa juzi, baada ya nilifundisha hii Ijumaa, ilikuwa Ijumaa moja nadhani katika mawaidha, sikumbuki vizuri, au katika salati asubuhi, kwamba baada ya salati la asiri ukamtaja Allah, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahim, bila idadi, bila idadi, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahim. Umekaa hapa msikitini, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahim, mpaka ikaja akaingia Bilali akatoa adhana ya magharibi, ukaamka kusali. Ile nia uliyotia Allah anakulipa, Allah anakupa. Nilifundisha siku moja hiyo, siku moja mimi nimaliza alasiri hapa, nikakaa hapa, naona kijana naye akakaa hapa. Mimi nafanya ya kwangu, kijana anafanya ya kwake, namsikia ananong'ona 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 mpaka magharibi. Mimi nikapata dharura nikaitwa nyumbani. Nikamwacha anaendelea hapa. Sikujua alikuwa na nia gani, lakini kesho yake anaambia Sheikh, Yaani mimi nilidumu na yale mambo ulionifundisha. Nilikuwa na tatizo kwenye mwili, mwili mzito, mwili unanisumbua, lakini kila nilivyokuwa nikitaja yale mambo nimetia nia kwamba Allah niponye, kwa sababu shatufundisha ni wakati dua zinajibiwa. Wallahi ladhimu nilikuwa nahisi kunasikia kwenye mwili vitu nafanya kaka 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 kaka. Anasema tangu jana mwili wangu mwepesi kabisa. Takbir, takbir. Wale ambao mnataka eti kutibiwa, mimi nawashangaa. Mnataka kutibiwa, wewe unajitibu mwenyewe tu. Akakutibiwa sawa, tukatai, watu wanazidiana watu wanazidiana, ukiona uwezi, lakini wewe Muislamu takiwa uanze mwenyewe kwa tatizo lolote kujitibia, tuseme inshallah. Kwa hiyo wakati huo ni wakati ambao dua zinajibiwa sana, huo mwisho wa siku ya Ijumaa, kuanzia alasiri kwenda mpaka jua kuzama, ni wakati ambao dua zinajibiwa sana. Hapo kabla ya adhana, ina maana kabla ya adhana ya magharibi, hapo pote hapo ni sehemu ambayo dua zinajibiwa sana sana sana. Kwa tujitahidi sana haya mambo kuyachukua na kuwa tukaweka katika vitendo. Hasa sisi wanadarasa tuchukue hizi nyakati tuziweke katika vitendo, sawa? Wekeni katika matendo. Darasa haliwezi kuwa na tija kama tunazungumza mambo yanabaki hapa au yanabaki kwenye YouTube. Haya mambo yafanyiwe kazi, ndio darasa letu litakuwa strong, darasa ambalo halitoyumbishwa na mtu yoyote, kwa sababu wanadarasa wenyewe ni wacha Mungu. Wanadarasa wenyewe wamejiwekea dasturi ya kusimama kila mwisho wa usiku na kila mmoja kwa shida zake, na pia kuliombea darasa. Ndio tulikubaliana hivyo. Lakini leo tukinyoshana hapa mkono, nani bado anaendelea kusimama mwisho wa usiku hapa? Inna lillahi. Na tuliahidi hapa na Sheikh Kudra, nakumbuka alituapisha hapa, tukanyosha mikono hapa kwamba yote ambayo tumekubaliana lazima tutatekeleza. Nakumbuka sana mimi. Lakini leo tumetupa huko, alafu nalalamika, mimi nimeomba sana, mimi maana Mungu nimeomba sana, mbona mimi hiki sijapata, mimi mbona sijapata mume. Utapataje mume wakati wewe una kasoro nyingi? Hauwatii wazazi. Nilitoa mfano hasa watoto wetu wa kike hawa kwenye zile kasoro ambazo sababu ambazo zinapelekea dua zijibiwe. Watoto wa kike wana minyukano kweli na mama zao kabisa. Mama anaongea mpaka mapovu yanamtoka mdomoni. Kuosha vyombo, tokea si kuosha vyombo, si kufagia nyumba, si kufanyaje, vitu vidogo vidogo sana kumtii mzazi. Sasa utakuta mnaomba dua azijibiwe, lakini kwa sababu ya kasoro hizo. Kwa hiyo kujua kasoro ambazo zinapelekea dua zijibiwe ni kitu muhimu kuziweka sawa, na pia kujua nyakati za kuomba dua. Nyakati ziko nyingi, nadhani kwa idhini ya Allah tutakuwa tunaenda kidogo kidogo tunazipunguza. Wama alaina illa albalaghu almubin. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukufu kutujalia wasaa huu sisi kuwemo ndani ya nyumba yake tukufu. Kubwa zaidi ni katika hali ya kukumbushana na kujifunza. Nikienda katika mada ya shekhe, shekhe amesema vitu vilivyokuwa muhimu sana katika maisha yetu. Wakati wa kujibiwa dua, wakati wa kuomba dua, tuombe wakati gani ambapo pale dua zetu zitakuwa msajaba kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja pasina pazia lolote. Mtume alifundisha. Shekhe ametusomea aya kutoka katika Surati Muzammil pale ambapo Allah mtukufu ametaja kwa kumwambia Mtume, ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zidi alaihi warattilil qur'ana tartila. Ameyataja masaa haya ya usiku Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa darasa la shehe Tukumbuke kwamba kumbe wakati huu anautaja Mwenyezi Mungu ni wakati ambao tayari yu tayari kujibu dua zetu hata sisi kwa nyakati hizi. Maana Mtume kwetu sisi amekuwa ni kiigizo chema. Sasa anapoambiwa kumil laila, simama usiku, na sisi pia tunatakiwa tusimame usiku. Usiku gani Shekha amekusudia? Barabara kabisa ni ule usiku wa thuruthi ya usiku. Thuruthi ya usiku ni karibia alfajiri, mida yenyewe ndo ile ya saa 9, saa 10 kuelekea saa 11 unakutana na alfajiri. Lakini kuna kisa pale ambacho kilitokea katika mji wa Iraki. Bwana mmoja mtawala alikuwa waziri katika mkoa mmoja unaitwa mkoa wa Himsi. Aliweza kufanya dhuluma kwa bibi mmoja, bibi ambaye alinyang'anywa shamba lake. Yule waziri akachukua lile shamba akalijenga ngome, akafanya maskani yake, na yule bibi akafukuzwa, akatoka katika lile shamba, akawa ni mwenye kuhangaika, hana pa kukaa. Wakati yule waziri yuko kwenye ziara zake ndani ya huo mkoa, yule bibi alimwendea akamwambia, waziri fulani, umezulumu shamba langu, hakika nitakushtaki kwa bingwa wa mabingwa, nitakushtaki kwa yule asiyeshindwa, kwa sababu wewe umejifanya kuwa mbabe. Kwa kiburi alichokuwa nacho yule waziri, alimjibu yule bibi akamwambia, nenda kashtaki tena nakusaidia, simama katika thuruthi ya usiku. Yule waziri anamsaidia bibi yule majibu kwamba akitaka dua zijibiwe vizuri asimame theluthi ya usiku. Yule bibi akasema nitasimama. Ilipotokea pale, yule bibi akaenda akafunga, akasali. Kila inapofikia theluthi ya usiku anasimama, anatoka kitandani, anamshtakia Allah, anamwambia ya Allah, mudidimize na kumwangamiza waziri fulani. Haukupita mwezi mmoja, yule waziri akawa amehukumiwa na khalifa wa nchi hiyo katika dhuluma alizozitenda kuuawa mbele ya macho ya watu, na yule bibi akiwa ni shahidi, na akamfata akamwambia, si nilikwambia na wewe ulinisaidia ukaniambia nisimame nusu ya, na ni theluthi ya usiku, nilisimama. Majibu ya Allah ndo hayo. Yule waziri aliuawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapopata shida, Shekha amesema, tunapopata matatizo, Shekha amesema tusikimbilie kuombewa na watu wengine, wala tusije tukakimbia kwa kuhahaha. Mtume hajatuacha sisi yatima, ametuelekeza kila kitu. Tujiombee. Ni wakati gani wa kuomba? Ndo wakati huu, na nyakati zingine alizosema shehe za kujibiwa dua zetu. Sasa cha kushangaza zaidi leo hii, dunia hii yetu ya leo, kilele cha Uislamu wa leo, Muislamu utaona anapata matatizo, anapata maradhi, anashindwa kuomba yeye mwenyewe, anaenda kuombewa na Mkristo, anaenda kuombewa na walokole. Imani tofauti, makusudio tofauti. Pale ameenda kwenye ushirikina, kwa sababu popote pale atakapomaliza maombi yule mlokole atasema kwa jina la Yesu, maradhi yatoke kwa jina la Yesu, pepo watoke. Sasa wewe umeenda kumshirikisha Allah kule, ukiamini kwamba utapona, na hayo ndo matatizo yanayotusumbua. Mtume ametuonyesha. Kwa hiyo kwa kweli tunaweza tukajikuta tunakosea kwa kutokujua, na kama Allah namuomba sana sisi kwa kutokujua kwetu atupe sana akili za kujifunza ili tuweze kujua. Vile vile Allah atusamehe pale tulipokuwa tumekwisha mshirikisha na kumkosea pasina sisi kujua. Na Allah atufungulie vifua vyetu sisi na akili zetu zipate kuwa na hub ya kupenda masomo na mawaidha na kujifunza zaidi, ili tujue kumwabudu Mwenyezi Mungu wetu kwa elimu iliyokuwa sahihi kabisa. Kwa hiyo Allah tuache sisi yatima. Nimshukuru shekhe, mada nzuri, Allah akubariki.
Akupe elimu, akuzidishie wasaa mwingi ili tuweze kujifunza mengi zaidi kupitia kwako shekhe. Wa ila unakullakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiongozwa katika dua na watu aina tofauti tofauti, labda mashehe au watu wengineo, lakini dua zile zinaongozwa kwa Kiarabu na sisi waitikiaji tunaitikia amin pasipo kujua pengine ambacho kimeombwa pale, kwa sababu lugha inatumia Kiarabu na inawezekana kabisa kwamba tukawa hatuna weledi na ile lugha, au inawezekana hata yule anayeongoza zile dua naye labda kuna dua zingine anaziomba kwa mazoea pengine naye, lakini maana halisi ya zile dua pia hazifahamu, lakini sisi tunaitikia amin amin. Sasa je, nauliza hapo, je, hizo dua hizo kwa kuitikia tu amin kwa kitu ambacho ukifahamu, hiyo dua yako hiyo itakubaliwa Sheikh? Wa assalamu alaikum.
Kwanza swali la kwanza anasema yeye ni mwanamke, amesali nyumbani, amesali msikitini, lakini baada ya Juma akaenda nyumbani, anaweza akatia nia kule kule na dua ikajibiwa. Sawa, alimaanisha hivyo, yaani dua inajibiwa tu, sawa. Lakini kuna makani, kuna maeneo ambayo dua zina kuna maeneo ambayo ni matukufu zaidi. Tutakuja kulisoma hiyo, nayo tutakuja kusoma kwa maeneo gani ambapo dua zinajibiwa ni pazuri zaidi katika kuomba, sio kila eneo, sawa. Lakini kwa ninyi wanawake mmeruhusiwa kusalia nyumbani, sawa. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tamnauna nisaakum limasajida, msiwazuie wake zenu kwenda msikitini, lakini katika majumba yao khairu lahunna, ni bora kwao. Wewe ukisalia nyumbani ni bora tu, yani ukitia nia hapo baada ya alasiri ile ukakaa kwenye mswala wako ukamtaja, ukatia nia ukamtaja Allah kwa shida yako, Allah anakubali tu, rahisi kabisa. Ila kwa wanamume haipendezi sana kusalia nyumbani. Kwanza tumezuiliwa, wanamume ndio tusali msikitini. Kwa ukikaa msikitini inapendeza zaidi, nyumbani kwa dharura sana, sawa. Kwa hiyo kwa nyinyi akina mama hamna shida. Swali la pili kwamba inakuwaje dua inaombwa kwa Kiarabu, waitikiaji wanaitikia kwa Kiarabu, hawajui maana, hiyo dua inajibiwa? Sitaki nikatae wala nikubali, kwa sababu dua ya wengi ndio maana ikawa na umuhimu kabisa katika wote, ikiwa na maana kwamba katika wote sio, inawezekana akawemo mmoja ambaye ima hiyo ni mwombaji akawa anaomba kwa kuijua, ima katika waitikiaji kwa sababu ni wengi, akawemo ambaye anajua. Sasa kupitia mmoja huyo wawili, Allah akakubali dua yenu kwa sababu mmenyosha mikono kwake. Hawezi kuwaacha mkarudisha mikono tupu. Allah atawapa tu kwa hisani yake. Lakini inapendeza sana dua uijue maana yake. Ndio maana tunatakiwa tujifunze, tujue lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usijue Kiarabu, lakini dua sasa unaiomba, jua maana yake, jifundishe. So Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati. Kwa mfano mtu anaomba dua, ana mawazo ya kazi zake nyumbani, kwa sababu anachokisema akijui. Inna lillahi. Kwa swali la mwalimu mimi nimelipenda kwa sababu pia litusaidie kubadilika. Wewe ambao unatanguliza watu kuomba dua, ni bora uijue. Na wewe ambaye unaitikia dua kila siku uijui, mpaka lini basi? Kwa hiyo na wewe jitahidi usome, ujue. Lakini inapendeza dua isemwe kwa Kiarabu, sawa? Inapendeza zaidi, pamoja na kwamba haizuiliwi ikaomba kwa Kiswahili. Ndio maana tunaona kuna mwingine anaomba Kiarabu kidogo kwa sababu anajua waitikiaji wengi hawajui, anabadilisha anakwenda kwenye Kiswahili. Na utaona ile ya Kiswahili inavyoitikiwa kwa yakini, yaani unaona kabisa watu sasa wanaitikia kweli kweli. Lakini wakati ule unasoma Kiarabu watu walikuwa amin, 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 amin.
Na Mtume sasa anasema Allah hawezi kukubali dua ya mtu aliyeghafilika. Yaani kughafilika vipi? Unaomba dua huku, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa adhab dini wa adhab al-qabr. Hiyo hamna. Kwa hiyo dua ili uijue maana, ili uitikie kwa unyenyekevu au uiombe kwa unyenyekevu, ni vizuri ujue maana yake. Na tunaelewana? Kwa hiyo wale wanaoomba hawajui maana, kupitia darasa iwe sababu sasa tujifundishe tujue maana. Wale mnaitikia pia mjui, kupitia darasa iwe sababu ya kuitikia kitu ambacho tunakijua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.